Na kanuni ya 31 fasili ya 3 ya kanuni za kudumu za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuwa ibara ya 51 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inaeleza kwamba kutakuwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakayeteuliwa na Rais kwa kufuata masharti ya ibara hii, ambaye kabla ya kushika madaraka yake ataapa mbele ya Rais. Na kwa kuwa Rais kwa mujibu wa ibara ya 51 ibara ndogo ya pili amemteua Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge wa kuchaguliwa wa jimbo la uchaguzi la Ruangwa, kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa kuwa ibara ya 51 ibara ndogo ya pili inaeleza kwamba waziri mkuu aliyeteuliwa hatashika madaraka hayo mpaka kwanza uteuzi wake huo umethibitishwa na Bunge kwa azimio lililoungwa mkono na kura za wabunge walio wengi. Hivyo basi, kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 51 ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaazimia kama ifuatavyo: kwamba Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge wa kuchaguliwa kutoka jimbo la uchaguzi la Ruangwa na ambaye ameteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano, amethibitishwa na Bunge kwa mujibu wa kanuni ya 31 fasili ya 3 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Hoja imetolewa na imeungwa mkono na wabunge wote. Nawashukuruni sana na asante sana kwa kazi nzuri ambayo umeifanya Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Sasa nitaomba kuchangia hoja hii mimi mwenyewe. Tuanze na Mheshimiwa Lukuvi, Mheshimiwa na ajiandae.
Naam, mtazamaji wa TBC, tunaomba radhi kwa kukatika kwa matangazo na mambo yanayokuwa sawa ili kuhakikisha kwamba tunarudi hapo. Mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Adelardus Lubango Kilangi ameshasoma wasifu na kuomba bunge kuidhinisha jina la waziri mkuu mteule. Naona mambo yamekaa sawa, basi turudi moja kwa moja bungeni Dodoma.
Kwanza naomba nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uhai na pumzi ambayo imeniwezesha kusimama hapa leo. Mheshimiwa, kabla sijaunga mkono ili azimio, naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, kwanza kwa kuchaguliwa kwa rekodi kubwa ambayo haijapata kutokea rais anayegombea kipindi cha pili kupata uungwaji mkono wa namna hiyo. Lakini la pili, nampongeza sana pamoja na kuchaguliwa, lakini kwa kazi kubwa aliyoifanya katika kipindi cha miaka mitano hii, ambayo bila unafiki kazi ile aliyoifanya na serikali ndio iliyotubeba sisi wote watu, hasa wabunge wa CCM kuja ndani ya bunge, kwa sababu ilikuwa rahisi kugombea na kusema tuna umeme kila kijiji, oneni hiki, oneni hiki, na tumefanikiwa wote kutokana na kazi kubwa iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nampongeza sana. Lakini la tatu, nampongeza sana mtu wa Mungu huyu kwa maono yake. Tunakumbuka kipindi 2015 alileta jina la Mheshimiwa Majaliwa. Sisi tunamjua, tulikuwa naye hapa, lakini wengi walikuwa wanasema Majaliwa ni nani?
Lakini kwa sababu Mheshimiwa Rais mara nyingi mambo mengi anayoyafanya wakati mwingine unashangaa anayafanya, lakini anakuwa na baraka za Mwenyezi Mungu. Alipomchagua Mheshimiwa Magufuli wameendana sana, amemchuni vizuri na amemsaidia sana, amelisaidia taifa katika kutekeleza kazi za serikali, kinyume kabisa na watu walivyodhani. Mheshimiwa Magufuli tunampongeza sana kwa maono yake. Yako mengi ameyatarajia, ametabiri na amekuwa tofauti kabisa katika dunia hii, likiwemo la corona. Kwa hiyo na hili nalo alilitoa na kusema kinyume cha matarajio ya wengi, lakini kumbe ndio mtu bora bora kabisa, ametuvusha katika kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa maono hayo. Mheshimiwa Magufuli amemteua Mheshimiwa Majaliwa katika miaka 5 bila unafiki. Mimi nasema Mheshimiwa Majaliwa amefanya kazi kubwa sana katika miaka 5. Kwanza kama binadamu, Mheshimiwa Majaliwa ni binadamu mzuri sana. Unaweza ukamuona kama ana sura ya kuchukia peke yake, lakini akikaribiana na binadamu mwenzake huwezi kumuona amechukia. Jana nimeona watu wengi mmepiga naye picha. Kama picha zenu mungezilinganisha hivi, mnaweza mkakuta wote mliopiga picha mna sura inayofanana na Majaliwa. Mimi nimekaa naye muda mrefu tangu akiwa naibu waziri, sijawahi kumuona huyu baba akikasirika. Hata kwa jambo unalofikiri kwamba jana tu labda nimemkwaza hivi, lakini ukifika kwake meno kama yote. Kwa kweli Mheshimiwa Majaliwa naye amejaliwa, ana kipaji chake. Mungu amemtengeneza, ni binadamu mwenye upendo, mchapakazi, mwenye huruma, hana majivuno. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunaweza tukasema mengi, lakini huyu baba ametembea kwa mara ya kwanza nimeona katika rekodi waziri mkuu katika kipindi cha miaka 5 anatembea mikoa yote na wilaya yote. Huyu amefanya akiwa waziri mkuu. Lakini sisi wote hapa asilimia zaidi ya ngapi ni wabunge wa CCM. Kwa mara ya kwanza tumemuona mjumbe wa kamati kuu akitembea. Sijawahi kuona, mimi niko kwenye kamati kuu miaka yote, lakini sijawahi kumuona mjumbe wa kamati kuu kama huyu ameruka kama kipepeo, amekwenda kuwatetea wabunge zaidi ya asilimia 90 humu ndani. Sasa ni upendo wa namna gani? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nimesimama hapa kuunga mkono hoja hii.
Asante sana Mheshimiwa.
Hoja hii ya Mheshimiwa Rais kwa kweli ametutendea haki wa Tanzania. Mheshimiwa Majaliwa anatosha sana kuwa waziri mkuu kwa jinsi alivyomsaidia Mheshimiwa Rais, na naamini waheshimiwa wabunge wote tutamuunga mkono. Naomba kuunga mkono hoja hii. Asante sana.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa William Lukuvi. Sasa Mheshimiwa Captain George Mkuchika.
Mheshimiwa Spika, nami kwanza nikushukuru kunipa nafasi kusimama kuunga mkono hoja hii la uteuzi wa Mheshimiwa Majaliwa aendelee kutuongoza kama waziri mkuu. Ndugu zangu, nimesimama hapa waheshimiwa wabunge wenzangu kuwarai, kuwaomba kura zote tupigie Majaliwa. Na mimi nataka niseme Majaliwa namfahamu vizuri. Nimefanya naye kazi Wizara ya Tawala za Mikoa, nimefanya naye kazi chini yake akiwa yeye waziri mkuu, mimi nikiwa waziri. Nataka nikuelezeni machache kama ninavyofahamu. La kwanza nataka kusema hivi, hakuna mtu mstaarabu unayemfahamu mimi, anaheshimu kila mtu, hajikwezi, hajipendekezi, anatenda haki kwa kila mtu kama Kassim Majaliwa.
Waingereza wana msemo unaoashiria kwamba katika shughuli za kibunge wengi wape, lakini wachache wasipuuzwe. Minority should not be ignored. Nataka nikuhakikishieni ndugu zanguni, wale mliopo katika vyama mbali na CCM, muda wote Mheshimiwa Majaliwa alipotuongoza hapa ndani hakubagua wabunge katika utekelezaji wa shughuli za bunge. Kwa hiyo wabunge wa vyama vingine mpeni kura Majaliwa mkiwa mna uhakika kwamba atatenda haki, kama atakushughulikia wewe kama anavyomshughulikia mbunge wa Newala mjini, mbunge wa CCM. Ni mtu msikivu sana. Jambo lingine nataka kulisema kuhusu ndugu yangu Majaliwa kwamba yeye kazi ya waziri mkuu tumeambiwa hapa na mwanasheria mkuu wa serikali kusimamia uendeshaji wa shughuli za serikali. Mheshimiwa Majaliwa katika kipindi chake kama waziri mkuu amesaidia sana kusimamia kufufua uchumi wa nchi hii. Amesimamia sana mazao makubwa ya biashara. Mimi nilidhani ninamuona kwenye korosho tu, lakini nikamsikia yuko kwenye pamba, yuko kwenye kahawa. Juzi amekwenda kufufua madudu yaliyokuwepo Tanga, mamlaka ya mkonge ambayo ilibinafsishwa cha utaratibu, amerejesha mamlaka ya mkonge mikononi mwa serikali na mazao mengine yote ameyashughulikia. Huyo ndo Kassim Majaliwa ambao nimesimama hapa kuwarai wabunge wenzangu tumuunge mkono. Jambo lingine anapaswa, kama tulivyoelezwa hapa, waziri mkuu kazi yake ni kusimamia uendeshaji wa shughuli za serikali. Anaratibu shughuli za wizara zote, ana shughuli kazi za mawaziri wote walio chini yake, wote tuliokuwa tunafanya. Ametunyenyekea kama yeye ndio mkuu.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.